Mwanamke hana raha, anakonda kila siku, asijakatamani kitu cha tunu. Basi wewe unashindwa hata kumnunulia pipi ya mchezo mkeo. Huko kwa mchezo wa pipi, mwanamke ananunuliwa pipi, mwanamke huyu, mwanamke mtu mzima anasoma darsa, anakwenda ananunuliwa pipi huyu, pipi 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 ya dukani. Anakuja mume kanunua pipi zake mbili, wanalala na pipi zao. Utampata mume lazima na mchezo uwemo. Pipi hakununuli, atakununulia chengine tena. Unaweza kumwambia sasa, mume wangu natamani pipi. Hebu nipisha mie. Wewe hujui kama wanawake wamo katika nafasi kwa sababu wao wanalea na wao ule utoto wanao. Uongo kweli? Uongo kweli? Mbona msemi? Bwana, hatukujueni kama na utoto kidogo mnao. Uongo kweli? Si kwa, mnacheza sana na watoto na mnalea watoto, kwa hivyo ule utoto umekuambukizeni. Uongo kweli? Fanya basi hara. Kwa hivyo ukinunuliwa pipi wewe hufurahi. Hufurahi wewe mume akakununulia pipi. Sasa mnalipata jitu bakhili. Nguru anamfunga kamba yule. Anamteremsha mpaka karibu na chungu kile. Anasema wiki mbili huyo anapata ile vuke vuke lile, anadondosha maji chui chui, yale maji ndo mchuzi mtakaokula. Nguru mumwache pale pale. Shabash. Hapa sawa sawa na kupepea mwiku. Utamweza huyu? Sasa huyu utamwona adui, huburudiki, huna raha. Tulia bwana, mimi nakujueni vizuri nyinyi. Natulia au uongo? Hadi kweli kweli. Mnatulia vizuri kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze. Sasa namalizia huyu bakhili wa mwisho kwa sababu naambiwa muda umemalizika. Wapo wengi hawa ambao wanawadhulumu wanawake. Leo hasa naambiwa muda ndio umekwisha tu, lakini wapo hawa bado.